Baba Mungu, jina lako takatifu Kristo Yesu, jina yote, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo kufika mahali hapa. Asante kwa ajili ya ibada hii ya leo. Baba, tuko mbele zako, tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Ni kipindi ambacho duniani kote watu wote wanakaa na kutafakari habari ya matendo yako makuu ya kumtoa Kristo Yesu mwanao wa pekee. Ni kipindi ambacho kinaitwa sikukuu ya Krismasi. Bwana, tunahitaji kutafakari haya ili tukazidi kuifahamu kweli na kweli kazidi kutuweka huru. Tusaidie wote ambao tupo na wale ambao hawapo. Baba, mtumishi wako niko tayari, niwezeshe kusema sawasawa yako. Ni katika jina la Kristo Yesu naomba tuseme amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kipindi cha sikukuu ya Krismasi. Krismasi ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kwa kuwa amezaliwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ni sikukuu ambayo imekuwepo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitendeka na lazima tuende naye na tukubaliane naye, kwa sababu ukweli ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Hakuna sababu ya kusema mbona ikawa hivi, mbona ikawa hivi. Sikukuu hii ipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeelewana jamani?
Amen.
Utakutana na watu huko nje watakuuliza kwa nini hii 25 imeandikwa wapi? Mwambie hiyo 25 hiyo ipo. Ipo kwa sababu Yesu alizaliwa. Kama asingezaliwa wala isingekuwepo 25 Desemba. Sawa jamani? Ndio maana unaona makanisa mengi ya Kristo tunakubaliana na hiyo sikukuu ya Krismasi. Hii ni ukweli ni kwamba sisi hatuhangaiki na siku kama siku, tunahangaika na tukio kama tukio.
Ishaye siku huiadhimisha kwa Bwana,
Kama tunaazimisha Krismasi, tuiazimishe kwa Bwana.
naye alaye hula kwa Bwana,
Naye anayekula hale chochote anachokula kwa Bwana, sio kwa Mungu jua, sio kwa nini, sio kwa nini, ni kwa Bwana Yesu.
kwa maana amshukuru Mungu.
Ehe, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wanaoziona siku zote sawa, wako ambao tunasema hapana, hii siku hata tukaichukue kwa ajili ya Bwana, tukaiazimishe kwa ajili ya Bwana. Kama tumeichukua siku hii kwa ajili ya Bwana tarehe 25 Disemba, Biblia inatuunga mkono kwamba yeye anayeazimisha siku yoyote aiazimishe kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini atakayeiazimisha siku yoyote katika Bwana sio dhambi, ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana jamani? Sasa nimekwambia mwanzo kwamba siku hii kabla hatujaichukua kwa ajili ya Bwana, kabla siku ya tarehe 25 haijachukuliwa kwa ajili ya Bwana, haijaanza kuadhimishwa kwa ajili ya Bwana, ilikuwa inaadhimishwa na wapagani, watu wasiomjua Mungu, kwa kusherehekea kuzaliwa kwa Mungu wao jua. Sasa tumekushaichukua mambo ya Mungu jua hayapo. Malaki 4:2 nasemaje?
Biblia inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu,
Lakini kwenu nyinyi mliokoka, nyinyi ambao mmekuwa wa Kristo na kulicha jina la Yesu,
jua la haki litawazukia,
jua la haki litawazukia,
lenye kuponya katika mbawa zake,
lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Sasa hawa watumishi wa Mungu waliotangulia kutafsiri Biblia, waliotangulia kuandika hii Biblia na kadhalika, walipokuwa wanasoma wakati kuna sikukuu hiyo hiyo ya kipagani inasumbua dunia, wakagundua mahali hapa pameandikwa Yesu Kristo ni jua la nini? Jua la haki. Wakasema aha, tumeshapata dawa. Namna ya kukomesha upagani huu, sherehe hizi za kipagani hizi, ni kuweka sherehe ya Bwana Yesu hapa wanapoita jua, tuweke jua la haki lisilokubalika, wakaweka tukio linalokubalika.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe ni jua la nini?
La haki.
Jua la haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaokataa habari za Christmas, maanake wanakataa habari za kuzaliwa kwa Yesu. Sasa wanataka mwokozi yupi? Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, tusome hapo mstari wa kwanza. Hatuwezi kukataa habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, kuko pale pale, mbali ya kutokujulikana siku, lakini Injili ya Mathayo, Injili ya Luka imetaja habari za namna Yesu alivyozaliwa. Kwa hiyo 25 sio tatizo. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 ndio habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo zimetajwa. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 na kuendelea. Lakini pia habari hizi zimetajwa kwenye Luka sura ya 2 na kuendelea. Na habari za Yesu pia kuzaliwa ziko pia mpaka kwenye kitabu kile cha Isaya. Isaya nako zimetajwa. Mathayo 1:18, twende hapo, aliyepata naomba atusomee. Anayekwambia kwa nini 25, muulize wewe ulitaka iwe tarehe ngapi? Sawa, 25 Desemba. Wewe binafsi unataka iwe tarehe ngapi?
Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Sasa Mungu anafafanua, hakutaka kutuficha jinsi Yesu alivyozaliwa. Anaamua kutufafanulia kinagaubaga jinsi Yesu alivyozaliwa. Ehe.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Kijana kama nani? Yusufu. Ehe.
kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kabla hawaja kana huyu mama ana mimba. Sasa huyo mtumishi wa Mungu Yusufu akamposa huyu mama, hakumsogelea, hakutaka kumchukua awe mke wake, anasubiri taratibu zote zifanyike. Anasema kabla hawajafika siku ya kufunga ndoa, akashangaa yule mama, yule mwanadada ana mimba. Akasikitika bila shaka kwamba sasa nilikupenda sana, sasa kwa hali hii kwa kweli na mila na desturi za Wayahudi kwa kweli haiwezekani. Kwanza nikikutaja kwamba una mimba watakupiga mawe. Alikuwa akana na mimba kwa uzinifu, alikuwa anapigwa mawe mpaka anafanya nini? Anakufa. Nikikutaja tu watakupiga kwa mawe mpaka utafanya nini? Utakufa. Sasa na mimi hii mimba sio ya kwangu. Mama yule akaanza kumwambia, sikiliza mpenzi wangu, mchumba wangu, siku fulani saa fulani nilitokewa na malaika kutoka mbinguni. Ehe, anamuuliza ehe, ikawaje? Alipofika yule malaika nikashangaa sana, nikatetemeka. Akaniambia, Mariamu, umepata nini? Neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Ehe, akaniambia hivi, utazaa mtoto. Nikauliza itakuwaje? Maana mimi sijaolewa bado, sijui mme, toka nimeumbwa mimi niko binti, yani ni binti mtakatifu, sijafanya uzinifu, ingawa hapa nilipo nina mchumba, hatujaoana, hatujakaribiana bado.
Sijui mume.
Akasema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu amekuchagua wewe kwa sababu wewe unaenda kuolewa na kijana mmoja anaitwa Yusufu. Huyu Yusufu huyu Mungu alikusudia toka zamani, huyu Yusufu ndio aje na wewe mlee huyu mtoto wa ulimwengu. Yusufu huyu ni wa ukoo wa Daudi, alikuwa amesema wenye Daudi kosa mtoto kwenye kiti chako ya milele. Hayo wakati umefika wa Mungu kumleta huyo mfalme wa kutoka kwenye ukoo wa Daudi, na kijana ambaye alimkusudia Mungu ni huyu Yusufu. Ingawa kweli kakuchumbia, lakini hiyo usijali. Basi akamweleza yule mama, lakini Yusufu unaona kama vile hakumuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwacha, kwa maana wakaagana, sio kwamba alimwacha moja kwa moja. Aliyonieleza mimi sijamuelewa vizuri, sijayaelewa kusema kweli, lakini nitamwacha. Sasa mimi nimejitunza muda wote huu, nitachukuaje mtu ambaye ana mimba ambayo sijui hiyo ni ya nani? Tunaelewana jamani? Nitafanya nini? Nitamwacha. Ndio inaendelea hapo, anasemaje?
Anasema naye Yusufu mumeo, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
Yusufu mume wake, yani mchumba mtarajiwa, alivyokuwa mtu mwenye haki. Ehe.
asitake kumwaibisha,
Akasema sasa hapa nataka
Aliazimu kumwacha kwa siri.
Akasema sasa nitangaze? Hapana, nisitangaze. Nijiondoe taratibu. Sasa hapa taratibu yenyewe natokaje? Hii kitu namalizana naye vipi huyu? Akaona hapa niondoke kwa siri, yaani nikate mawasiliano. Kukata nini? Mawasiliano. Kwamba sitakwenda kwao, asinifuate wala simfuate, kwa siri. Itajulikana huko mbele kwa mbele, lakini kwanza mimi sitangazi kitu.
Sasa basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Kwamba mimba ya Yesu Kristo iliyoingia kwa mwanamwali Bikira Maria ilikuja kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bahati nzuri Mungu aliingilia kati mawazo ya Yusufu. Mawazo. Mungu ni mwenye uweza. Yaani wewe unachokiwaza hata hivi Mungu anajua unawaza nini. Ninachowaza mimi hata kama hujasema Mungu anajua nawaza nini. Ndio maana Yesu akasema mtakapokwenda huko kwenye mabaraza msiwaze waze mioyoni mtajibu nini. Hicho kitakachokuja wakati wewe kiseme tu. Maadamu uko katika mtiririko wa kimungu, maadamu unalolifanya ni sawa na mapenzi ya Mungu, usianze kuwaza nitasema nini. Mawazo yatakuja. Kuna mawazo yako na mawazo yanayotokana na Mungu mwenyewe ameyaleta kwenye maisha yetu. Lakini mawazo yako wewe bado pia kwa Mungu yako wazi. Anajua unawaza nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo aliongea na Mariamu, akaongea na Yusufu. Unaona sasa laini imekamilika, si ndio? Kwa hiyo hata Yusufu alipotoka na malaika ikaunganisha habari aliyosikia kwa Mariamu, akaona sawa sawa, hapa nimeelewa, hakuna tatizo. Kumbe hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie hapo kwenye hiyo, tulishia mstari wa ngapi? Wa 20.
Mstari wa 20. Sasa mstari wa 21 anasema hivi, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Naye huyu Mariamu atazaa mtoto Yusufu, nakwambia hii mimba alionaye ni uwezo wa Roho, atazaa mtoto. Akishazaliwa sasa umuite jina nani? Yesu. Hilo jina Yesu maana yake ni Mwokozi, atakaye, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Watu wake unajua ni wakina nani? Yeye amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, lakini watu wake ni wale waliomwamini. Kwa kuwa umekuwa ni mtu wa Yesu, atakuokoa na dhambi zako zote. Anasema haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba na atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo Yesu Kristo ni zaidi ya nabii, ni zaidi ya mitume. Tangu wakati wa Adamu na Hawa mpaka sisi tunavyoongea, walipita mitume wengi, wamepita manabii wengi, lakini yeye ni zaidi ya hao wote. Yeye ni Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mwokozi, anasamehe, anatulinda, anatupigania. Kikubwa tu wewe endelea kumkiri tu kama wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana, ni Mwokozi wangu, atakusaidia. Na mbingu njia nyeupe, utafika salama. Bwana Yesu apewe sifa. Niishie hapo kwa sababu kesho tutaendelea na habari.